Show, and this is part two on how we think about strict parents. So, love, can you start us off?
Okay, mine is about being friends with the opposite sex.
Mm.
Like, I know most of us have gone through this.
Mm.
Like, your parents have a problem with you being friends with the opposite sex. Like, it's a huge deal. Like, and I don't think it's supposed to be juu, like, kama madem, like, uonekane tu umetembea na kijana, mimba.
Yeah. Yeah.
Like it's automatic and like it's not the case juu like the people aren't that bad.
Yeah. Yeah. And okay. Like slowly. Okay, ni kama sema uko na boy wote si maboy wako, you get like, of course you have other friends, so hata kama uko na boy si ati wao wote ni boy wako, so
Yeah.
Wote ni boyfriend.
please tulia.
Chill, cool down, cool
Cool down.
Atuseme tuko na you're not saying anything, but just
down.
Like just being friends, like genuine friendship.
yeah,
Na vile like wanaonanga mimba, mi sionangi, as in, si, uko na ubeshte, unamjua, uko like hadi wewe uko kwa akili yako uko ai I see him as a brother.
ka brother yako
Uni bro, like bro, uni like bro on ile bro
How? Uni brozi.
ile ya
bro.
Ile brozone.
wagwan
Wagwan bro.
As in,
Like ili, no, it's just like even to think about it.
okay, mi sielewangi. Si ndio, sielewangi wazazi huona ball wapi, like kila saa wakiona nini, wakituona na kijana like ni mabeshti tu.
I think wana assume sana.
Yeah, they assume too much.
But like ka wangeamua like watu like they get to know, like wangekuwa less. But sasa no,
they get to know the boys.
Yes, like in a friendship perspective, si mbaya 'cause ni friends wako, ni vile like mamako ananijua, babako ananijua.
like ama like kama si lazima hata amjue, like aniulize nani, kama kuna hiyo trust, ukiniuliza na nikujibu si utaniamini.
Unaona? Si unaona like
Mm.
Like kukuwe na hiyo like trust, okay, ameniambia ni rafiki tu.
like
Sawa, ni rafiki.
vile like wazazi wenyu wananitrust tukiwa hivyo pamoja, like ndio ikuwe the same way, like wakisikia like uko na boy fulani wako like ah, wanajua tu uko safe, uko sawa.
Kaka zinako something
Yeah.
Yeah.
like you're okay. But I also get why, 'cause like wanadhani hatuna hiyo like atu sijui niweke aje. I also get why, 'cause they might think we might lie to them if they're actually not like more than friends. They might think we might lie to them.
But okay, tukue tu serious, tukue tu like real, like tukue tu real. Okay, see, this is like if it's about opposite sex, like sema unatembea na kijana or something. Most of the time, not all the time, but most of the time, who is that person? Just a friend, like just
For me, most of the time it's friends.
Yeah, like hadi mimi like
Bros wamejaa hivi.
so
I think watu mi hutembea nao si sema ati ni maboyfriend zangu 'cause naonanga most of them ni yeah, hata kama ni that ka single person, sijui nakwanga tu nimembruzoni na way 'cause kuna
ni boyfriend, ni boy.
Na pia yeye anakuona kaa sister, like
si unaona sister sister
yeah, sister.
Yeah, unajua lazima tuulize maswali juu parents waone ni real, sio jokes.
tulia.
Si jokes baby, si chocha.
Sio jokes. Eh. Okay.
But then pia mi sijui like wazazi wanatuona wakituona mabeshte na older people who are still the opposite, the same sex hawananga shida, but the opposite sex tena mi sijui wanaonanga mimba ama wanaona nini, 'cause
Mm. Si ndio, because they've had cases. You can't really blame them because like wameona
Yes, like stories ziko, si uongo, but like si kusema kila yeah, like
yes, stories ziko, but you're not supposed to be friends with older
but
kila mtu
people.
on their point of view, is like I'm Holding on to you.
ni nini.
Like ni kama mama kushika mtoto from the world. Unajua, like they're just trying to help. So like msikuwe so like kusema oh wazazi and stuff when you have to get that they're just okay, roho yao sio ati kufanya usikuwe na friends of like opposite sex. Like that's not what, yeah, they're just trying to hold on to you because they know how dangerous the world is.
It's just protecting you.
As much as the parents are protecting us, hadi we unafaa kujua like huyu intentions zake like ni poa na huyu intentions zake. Unafaa ku like realize like on the first second day of meeting, unafaa kujua like huyu ako na intentions mbaya, acha niachane na yeye.
Like usome mtu.
Huyu ako na intentions poa, tunaweza vibe kidogo, like ubeshte yetu iende mbali, unaona?
Yeah, 'cause hata hadi mamangu si alijua baba yangu, si they were friends, si walikuwa najua vijana.
Yeah. That's how it all starts.
Yeah, that's how it all starts.
Yeah, I'm not saying that ati we are nining our husbands now, but they're just saying they also had guy friends before.
Yeah.
Si ati sahi it should be something that si ati unachiliwa sana, but si ati unafinyiliwa ati ukiona mtoto wako na kijana it's like unarushiwa hizi macho za you know.
Yeah, like watu wajichunge. Usiende ati oh, umeenda tu, umeenda, huyu ni rafiki yangu, huyu ni rafiki tu, huyu ni rafiki tu.
Bas.
Like pia we jichunge, soma watu kabla uwatrust juu like it's not safe.
Yeah, things happen.
Yeah. Ukiulizwa like what if something happens, like utakuja kuregret na ni choice yenye wewe ulimake.
Like be with a person that ukiulizwa ulikuwa na nani utasema. Like utasema.
Like utajificha, oh, kwa tu na rafiki.
Yeah. Si ati ulikuwa na unaanza kuchora map kwa ya Afrika na mguu kwa mdomo.
Kwa
Mom, nilikuwa na like hivyo unaonyesha tu mamako that ulikuwa na mtu mwenye hadi wewe hutrust vile.
Yeah, let's talk about late night calls. Okay, let's continue with relationships, like teenage relationships.
Like sasa like vile tumesema ati mkuwe mabeshte na opposite sex, some of you might take it to another level. And of course all of us know the other level is a relationship. Unless mmepanga kuoa na sisi wengine hatujui.
Okay, hatulali home leo.
Yeah.
Najua tumerepeat hiyo mara mingi, but it's real, man.
Well, it's real. When you tell you it's real, it's real, my guys.
It's real. Real.
Okay, so I know in the topic yenye mostly watu wengi venye waliona like tunaanza hii show, that was the thing that walikuwa nangoja tuongelele.
Walikuwa like
Yeah.
It's like the thing that
It's finally here. My guys.
give me, give me, give me.
Yeah.
to the T.
Yeah, true.
So in relationships, of course, lazima kuwe na girlfriend na boyfriend. Like, sasa mi ni dem, lazima kutakuwa na chali. Kawe ni chali, lazima kutakuwa na dem.
Lakini hakuna girlfriend na girlfriend na boyfriend na boyfriend hizo.
That isn't actually legal in Kenya, if I'm not wrong.
Yeah, it's not legal.
It's not legal.
Okay, I don't think yeah,
And it's not right.
like totally not Christian or anything.
Yeah. It's not right. Yeah.
It's so immoral. And the fact that it's being made normal is so,
If you have ever thought about girlfriend, girlfriend, boyfriend, boyfriend, we just enda ukumbuke vile Sodom na Gomorrah ilifanyika, then itatoa akili yako hapo.
Just read your
Those
yeah,
Bible.
guys,
just read, do research, like
Read your Bible.
soma Bible uone msee. Hao watu walichomeka.
it's just not
Yeah.
like the fact that watu wengine wanaifanya si kusema ni kitu right. Nyi wote mnaweza kuwa mnaenda na hii njia, na hii njia inaenda kuisha.
Yeah.
Like you're all hamjui what holds in, like not every time that when you go with the flock, like it's right.
I feel like if you're a believer, even not just a regular Christian, like if you're a believer, kuna vitu zingine tu huwa zinakutoka.
A believer.
Like it's not something that, it's not inside you.
You can even think about.
Yeah.
Vitu zingine unaziona tu uko like, ai hapana.
Yeah.
Hii hadi nikifanya haita please God.
Like roho yako ukataa.
Hadi roho itakuwa like, ai, Hapana, that's not the right thing to do.
So continue venye.
Na roho ikikata usiforce ati oh nataka.
I want, mimi nataka.
Like Mungu akishasema amesema, don't usiforce issues.
Okay, tunaendelea venye nilikuwa nasema.
So I was saying like, lazima kutakuwa na boyfriend na girlfriend. If you're dating, like as
Sip some tea.
okay.
Asante.
Okay, hata tusifichane, like sai most people our age are dating.
Na ora.
Si uongo.
Si uongo, si ati nadanganya or anything.
Udanganye.
Na si kukuchomea.
Like na si ati tunachoma, like wasee huko nje wana date, unaona tu Instagram magoals, magoals, magoals,
Siku ati tuna ban.
My God.
magoals. But then if you're dating, si ati ni kitu mbaya.
Okay.
Kwanza mature enough. Like if you know you're not mature enough for it, don't do it.
Don't.
Siharibu maisha, usiwastie watu time for nothing.
Yeah, don't do it because of okay, but this whole relationship thing is just because of peer pressure in the first place.
Yeah.
Or just not controlling your emotions.
But for people in high school,
Yeah. And puberty and all.
like sisi hapa sahi, I will just advise you. Ni miaka 3 tu, tungoje tumalize and then tunaweza ingia into dating, 'cause sahi, like hadi sahi, hadi tuseme, kuongea tu kweli, ukisema udate, tuko na midterm ya siku 3, holiday ya wiki moja.
I don't like
Hapo hadi utatoa wapi time umeet na boyfriend wako? Utatoa wapi time uende ujipodoe, uanze uende ufanye shopping, muende shoot ati couple goals na boyfriend wako?
mwende shoot
Utatoa wapi time honestly?
Achana na time. Ukienda hizo vitu zote zinakulipa. Like bro, utaenda ufail form 4, uregret.
Yeah.
You know there's no going back.
na mtu mwenye atakuwa ameshaenda like hautamwona tena.
Msi atakuskai madem.
Madem msichezwe.
Tasaulika. Nyi mtakuwa
From experience.
Yo, we.
Bro, see, let's not go there.
Ala, ala, ala.
Let's not go there. Tumeanza.
Tumeanza, tumefika hapo. Okay.
Like, from what I've seen, I haven't finished high school.
Yes.
So sema from experience.
Hatuja, yeah.
But what I've seen, bro, wewe uko hapo tu unang'ang'ana na vitabu, ukijua uko na boyfriend ako uni. Bro,
Like, acha nikwambie, ka uko na boy
Ataenda uni akusahau.
anajibamba, atajisahau, atakukumbuka mkirudi holiday, ukimtext, hata si ati atakutext ati oh,
bana.
Eh,
umetoka shule. Ni utamkumbusha.
Ama boyfriends wenyu wako wenye wako uni, wako na
Ni sad.
like those okay, akienda ushago ako na ushago.
mashoris huko nje. We jidanganye tu ati I have a boyfriend. Ndio, akikuja Nairobi ako na, akienda Kawangware ako na Kawangware hapo.
Ako na wa LA, ako na wa Buru, ako na wa Umoja.
Si ndio?
Bro, jipende.
Jipende mami.
Hey.
Like, just wait. That's all I can say. Just wait.
Na maboy si ati.
Time ina come. But yeah, just wait. Time ina come. Si lazima udanganywe sahi alafu anze kulia oh heartbreak and then you start. The worst thing is that like the effects, like uanze kufail and all to your stupid decisions.
Yeah. Na maboi huko nje.
It's not worth it. It's not worth it. Don't do it, girl. It's not worth it.
Maboi huko nje.
Don't do it.
Si ati tunawa encourage kuvunja moyo za madem.
Okay.
Pia nyinyi.
Pia nyinyi bana, we are also humans.
Chezeni vinyinyi.
Cheza vinyinyi.
Si ati tunasema ni kazi zenu kutuvunja, but like if you kama unaona like literally vibe, si lazima like umcheze ama mwambie tu naona like unaenda
Kutu, bana. Serious, usiforce issues. Mshow tu like, you know my guy, vitu za zita.
acha tu.
Akikataa mshow like, mpatie wiki moja atakuwa amerealize vitu haziendi poa.
Ama wewe tu ukuwe tu na balls za kumwambia I don't think this is going to work.
Yeah.
Si lazima ikuwe mtu ndo anajifikiria like yeye tu ako tu hapo alafu wewe ndio uko okay.
Asipoelewa mketishe chini mwambie kwa hivi na hivi na hivi bro.
Usiforce issues. Kwanza uweke hiyo.
Hadi lakini mabro wengine pia huwa wanachezwa by the way.
Ede si uongo.
Si uongo.
Cheza na wewe.
We feel ya madem ni manyoks.
Madem. Woi, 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 woi.
Endelea.
Madem. Tuanzie wapi? Wa?
Hadi ni what?
Kama kuna watu ni manyoks, madem.
Madem. Na si kwa ubad, sisi pia ni madem.
Siko, pia si ni madem but tunawajua.
Tunajitambua, tunajinao. Like, okay. But madem, I don't know what. I think madem wenye ujifeel sana ama I don't know. Ama what happens by the way?
Miss,
Why are we like that?
it started from Eve. Eve akabetray Adam. Na nyoka. Tukakwama manyoks.
Yeah.
There you have it.
There you have it, guys.
History.
So ni generational, lakini madem si poa pia. Like unajua watu wanakwanga zile za I think wao huassume ati huyu maboy hawana feelings so hawatahatiwa, but kila mtu ako na feelings.
Shida.
So ati itakuwa wrong boy kucheat lakini dem akicheat si wrong.
Utapata dem na mabu.
The only shida na maboy ni that si kama dem, like wanaonyesha like emotions zao nje, like umemhurt anaanza kulia hapo nje, like atakuwa like okay sawa, but inside anaumia, akienda home like hapo ndo atatolea machozi, akwe like she hurt me.
Wengi wao.
Life is
But in short, high schoolers,
tujafanya, oh.
Like just wait.
ngojeni, tulia tu,
Like usome, upate do, then mwende mjibambe raha Mombasa.
si ndio?
Like
But it's easier, okay, it's easier said than done. Like ni watoto jueni tu.
yeah, ni ukweli.
Like it's
Si ati tunasema ni kitu rahisi like unaamua tu.
okay, mnaisema tu fanyeni hii, unajua like una
Tunaelewa like it's not easy to like watu wengi sahii wana go through.
Yeah.
Yeah, I think ni juu tu ya hii age na hormones and all puberty.
What do you think?
Yeah, but like if you can wait, like yeah, try.
Okay, me feel hivi ndio mimi like najifanya ni focus. Fikiria tu like future yako. Just think about your future, like how vile tu things can go wrong, alafu unarudi tu back on track.
Yeah.
Okay, let's talk about sahi the freedom and the curfews, late night calls.
Late night calls. Pa mafom.
Mafom.
Mafom. Lakini tuanzie freedom juu hapo ndio freedom ya kwenda mafom sasa inafika.
Climax. Okay, tuongele late night calls.
Freedom, freedom.
Kwanza. Okay, so well,
Wa?
I don't know kama ni watu wengi ama ni mimi ama ni sisi, like, but mimi of what I know, calls from around after 8
Ama ni sisi
8, 8, 8, 8:30 hapo, saa ya news kwanza 9 huko huko.
or 9, 8, kitu 8 or 30 usiku huko are invalid, yani
ama one.
Hufai kupigiwa unless ni relative.
illegal, dhambi,
Yani if it's the same person calling you 4 mchana.
especially if it's long.
Macho utatupiwa.
But okay, sisi teenagers, I feel like long calls are like a thing.
Yeah.
Yeah.
Okay, it's not something that tunasemanga tunaenda long, like long call inasonga kudate.
Like
Yeah. Okay.
Okay.
it's not something mmepanga, like mnajikuta tu story imeshika and all.
Stories zinaenda, yeah. Like, si ati,
Yeah.
Yeah.
okay, on the girl side, sisi you feel like maparo wengi wakiona like call ya usiku kijana. Ama ni mimi peke?
But like, okay, si uongo sana.
Si uongo.
Okay, si uongo. Yes, zingine ukuwa kijana, but ingine inaweza kuwa like sisi watatu ama group call.
Okay, kama mamangu anasikia naongea na msee alafu aone hadi, alafu asikie ni love, atakuwa poa, una get?
Like, oh, okay.
But sahii ni kama ni msee tu like kwanza una ile call yenye unaenda kwa room ama uko niko kwa sitting room.
Hizo sahi ndio maybe.
Hizo ndio sasa like zinawapatianga suspense ya kuwa like, na huyu anaongea na nani saa hii usiku?
Nani huyu? Nani saa ngapi?
Hebu angalia saa ya news.
Ati I love you.
Eh, unapenda nani?
You love who?
I hope you said Jesus.
Jo, wa?
Because, okay, but to say the truth, most of the time, okay, let's just say, kama msee ako, okay, acha niseme.
But okay.
Okay, kama msee ako cuffed or something like that, that's like the time.
Yeah, long calls zinakwanga na hii vibe, but okay.
Yes, ni the time.
But at the same time, I mean night calls zinakwanga na hii vibe.
Night calls.
But like, what are the effects? Like, what's the big deal about it? Me, I want to know.
Me. Okay, mi sionangi big deal.
I think ni parents wanaona ni kama unadanganywa na huyu boy.
Mi like,
I'll marry you. I'll put a ring on your finger.
I'm gonna buy you the
And you're 14
no cap.
Range Rover, baby.
years old.
No.
I'm gonna change your life, darling.
Tutaomoka pamoja.
Tumalize uni tujenge nyumba. No, but sasa like mimi sionangi shida ya late night calls. Bora tu usipige, usikuwe like, hey, sawa, tunaku like ongea na tone yenye hautaamsha watu kwa nyumba. Usipige kelele, like usichekecheke, like kama unacheka si ile ya ni ile tu,
Unajua zingine zinakuanga natural, hii inakuanga tu.
ni ile tu ya ile pole pole tu. As usiamshe watu. Mi naonanga as long as hautaamsha mtu, hata kama nina huko 3 tu.
But natural laugh ya mtu inatokanga.
But yet,
Okay, you can't really control your laugh.
mi kusema kweli, mi hata naweza kosa like, kama like we're talking about something not too funny but not si ati ni serious. What serious school? Si ati ni kitu serious, but like we're just talking and then upatwe like unaongea usiku. That's a violation.
By the way, mi si ati mimi mwenyewe,
Like hata upigi kelele, you're not disturbing anyone.
yeah.
You're like
Mimi mwenyewe personally, unaona hiyo part ya last episode ilikuwa tunasema mtu ajue footsteps. Nasikianga some certain footsteps namwambia chillax, una mute na unazima. Unakaa chini like ulikuwa una watch tu TV. Unangoja usikie hizo footsteps zimeisha, zimeenda, ndio uko like, oh, nimerudi,
kama zinamaliza.
But mbona, okay.
nimerudi sasa.
But why? Like me, I'm still
But okay, unajua kuna vile tu tunakuanga na aka kauoga ya akijua anaongelesha huyu, akijua anaongelesha huyu.
hadi si uoga, mi napatikananga ninakuwa kesi.
Because you know,
Sasa hiyo mi sielewangi.
Uoga ni shy.
But most teenagers hatuelewi ni mbona ni kesi. Mbona ni parents,
Mbona ni kesi?
like,
comment down below.
Parents, comment down below.
me just
Mbona ni
I want to
know, okay, me just
kesi?
understand.
know because they're just being overprotective. And, like, wanaona tu nadanganywa, like, wanaona huyo kijana namwambia, na get.
Yes, unadanganywa, but kuna mali utafika.
So unadanganywa mwenye uende uuze gari yenu.
Kuna mali utafika hadi wewe ukuwe like, ai, acha tu niitikie na unajua tu anakudanganya but uko like acha tu niitikie, like uko 14 na mtu anakwambia Almarius, uko like oh okay, ni nini?
Exactly, that's not.
Cause hadi wewe mwenyewe
I know it's calm, but
Aw,
unajua.
like,
aw, aw.
Sasa utakuwa sasa oh
Ndachana.
yeah.
bena.
But that's what parents avoid. Like, that's what they don't want.
But bora mi naona like bora tu wewe mwenyewe unajua
Udanganywe.
But kuna kudanganywa, I think kudanganywa nadhani, they don't know like we already have the knowledge to the extent like we,
kwa akili yako. Yeah, that we know hiyo itafanyika.
yeah, I think. But tukidanganywa na ita happen.
But kwao, okay, me, I'm just trying to think from a parent's perspective, because you also have to understand them.
Parents perfect.
Like, they're not just throwing, like saying, oh, it's not everybody, vitu kama hizo, but sasa we have to know they are just trying to help. That's why we have to be like on both sides. You have to know, yes, they are trying to help you. They only have the best, like they only want the best for you. Hawataki tu like ukue tu huku ukidanganya na mavijana, cause even fathers and mothers, like either wamedanganya before ama wamedanganyana, so they know.
Yeah. But then, okay, parents, Just comment down below.
That's my thought.
Tuambie like mbona inakuanga shida tukiongea na watu usiku. 'Cause sasa hapa place imefika. We need an answer, we need an answer.
Hatuelewi, we need an answer. And then freedoms,
Freedom. Everything a teenager wants. Freedom.
curfews, curfews. I bet wengi wetu tuko na curfews.
Mi hadi sitakangi kutest curfew yangu.
Walai.
Like nakaanga tu kwa nyumba.
Yeah, like, okay, I think si tusha.
Sisi ilifika point tumekaa kwa nyumba hadi tukafukuzwa, like literally.
But right now, I think tumetoka nje sana to the extent sasa ni shida.
Hadi tumepewa curfew, like no spoiler.
Like, sasa when you come home past 7 o'clock, it's gonna be some words. Like, hadi unajitayarishanga tuko like, okay, I can do this. Iko nini?
Yeah, and what about curfews?
Wataniwa.
Parties.
Tumekuwa tunapatia freedom kwanza.
Sasa si tunastahili kurap up. Eh.
Oh, parties.
Mafom.
Mafom.
Mimi, okay, mi sijiendangi. That's something I know.
Personally, hatujaienda.
'Cause tunajua hatutaenda,
Juu tunajua tu
Yeah.
tunajua tutakatazwa enough.
that's death, like on the doorstep, like death, like
Oh, in another level. Kuf dead.
death.
Tutakuwa tunasikia tu she died on this day.
And of which, okay,
Kuja funeral.
yeah, but like, okay, sometimes ni sad juu unaonanga tu gram.
Sasa na have fun.
Yeah, you just see people like Paradise Lost, wapi?
Enjoyment, enjoyment, no, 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 enjoyment. Watu wako evergreen, watu wako paradise Lost.
Uko kwa room the whole day.
Paradise Lost.
Watu wako
Si tuko wapi? Uko kwa mavumbi tukitembea, tukipiga picha.
like, mnakula vumbi, Crocs zinakaa kala ingine.
Unapiga picha na joko like out with my girls.
Na uko hapo nje kwa gate.
Na uko hapo nje kwa gate. Si ati parties zote ni mbaya, but kama unajua like curfew yako ni 5:30, enda home by 5:30 kama hutaki shida na your parent. 'Cause naonanga ukijiharibia, ukiambiwa kama 5:30 then ukuje 6:30, unajiharibia, like hautatrustiwa, like uende nje.
Ukijaribia trust were broken.
Yeah.
Yeah.
And then ikitu, like me, I don't even think ni curfew sana sana, like the freedom to go far and do something with people like they don't know.
Mm. Yeah. Hiyo tu.
Like I think parents feel like they must know every detail of your life.
Yeah.
Kila rafiki mwenye unaenda kupatana na yeye, simu ya baba yake,
Mzazi wake.
Ya mamake.
simu ya mama yake, pale mtakuwa, saa party itaanza, saa party itaisha, sijui who will be there, what are you eating.
Kwanza party itaanza na itaisha. Itaisha.
Hapo kwanza itaisha.
Itaisha.
But don't misuse it. Ukipewa freedom, usi misuse.
Usi misuse, usiende kuwa wasted, bro.
Ukipewa curfew, shukuru Mungu uko na hiyo curfew.
Don't
Kuna watu hawatokangi nje. Like shukuru tu Mungu, like enda fika home hadi before hiyo curfew kuprove kwa mamako that unaweza.
By the way, like, juu like ukimwambia, like akikwambia utarudi by 5:30, useme urudi by 5:30, atakuwa zile za, oh, amegrow huyu.
Useme eish, my yeah, she's grown, she knows how to keep time.
Ukimwambia ata extend, atakuwa zile za, yeah, since ulikeep ile, I can trust.
Make but
I don't think so, but I think we've mentioned most of it.
but yeah. Mm.
Yeah.
But yeah,
Okay, my guys, hiyo itakuwa ya leo. That will be it for today. If you haven't watched part 1, go back and watch it because it was a banger bana.
go and watch it. It was fire.
And to you watch.
Yeah.
And don't forget to like, subscribe, and comment.
Comment your
Comment.
So, turn on the post notifications.
opinions, your
Ndio kuwa alerted kila saa tuna post video mpya.
Na like my ideas.
subscribe. Subscribe, subscribe, subscribe. It's for free, by the way.
Ulipi kitu, ni free, free of charge.
Ulipi kitu, bro. We got you.
No,
Yeah, and
yeah, I think that's it.
yeah, I think that's it for today. See you next time.